Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuwa naye mgeni mwingine ambaye atatuarifu zaidi kuhusiana na haswa mada ya udhu. Tunataka kufahamu zaidi kuhusiana na udhu kulingana na Qur'an, na mgeni wetu wa leo si mwingine ila ni Shk.Khamis ambaye siku ya leo ndo ambaye atatuwakilishia ujumbe muhimu ambao ni wa kunufaisha umma, na tunavyojua udhu ni muhimu katika kila Muislamu, na tukirudi kwake tutaweza kufahamu zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, vipi hali zenu?
Karibu sana.
Asante.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam, tukielekea katika mada yetu ya leo inshallah, Sheikh wetu, ni kuhusiana na swala zima la udhu. Tunataka kufahamu ama mpenzi mtazamaji aweze kufahamu nini haswa udhu kulingana na Qur'an. Naam.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Dadangu na watazamaji wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbele yetu hapa tuko na mada ambayo ni muhimu zaidi na ni mada ya wudhu.
Naam.
Kwanza kabisa tutaangalia wudhu ni nini. Japokuwa hili ni neno ambalo limezoeleka kwa Waislamu, lakini tunapokuja kisheria wudhu ni nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu wudhu ni mada ya kisheria, tunaita fiqh. Bila kurefusha muda kwamba wudhu ni tahara au ni usafi unaotumia maji, usafi maalum unaotumia maji ili kuweza kufanya baadhi ya ibada kama vile swala.
Naam. Naam.
Naposema hapa ni usafi unaotumia maji, kwa sababu kuna tahara nyingine ambayo haitumii maji. So nataka niwe specific kwamba ni usafi ambao unatumia maji ambao ni maalumu pia, kwa sababu usafi uko mwingi, mtu anaweza akaingia bafuni akaoga ni msafi, lakini huu ni usafi maalum ambao uko na taratibu maalum ambayo imewekwa na sheria ili kuweza kufanya baadhi ya ibada ambazo baadaye tutaziangalia kama vile nini?
Kweli, kweli. Ndiyo.
Kama vile sala. Sasa kabla hatujaingia kwenye hukumu za sala na kabla hatujaingia kwenye hukumu za wudhu na utaratibu wa wudhu, tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje kuhusiana na swala hili la wudhu katika Qur'ani yake tukufu.
Naam. Naam.
Tukienda katika Suratul Maida ambayo ni sura ya 5 aya ya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya ni ndefu, lakini hapa ndio sehemu ya nini inagusia tu sehemu ya udhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi wenye imani ya Kiislamu, idha kumtum ila sala, mkisimama kwenda kutekeleza ibada ya sala, basi mnatakana mfanye nini? Faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, mpaka kwenye vifundo au kwenye hii elbow, mikono hiyo. Ni pati ya kwanza ya aya. Pati ya pili anasema wamsahu, na mpanguse au mfute, biruusikum, vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu, ila alka'baini, mpaka kwenye vifundo viwili vya mguu. Hii aya inabainisha mambo mawili muhimu. Ni mambo ambayo yanatekelezwa katika wudhu. Tunapata kwamba hii aya ina kuosha na ina na kufuta au kupaka kwa wengine.
Kufuta. Naam.
Part ya kwanza ya aya Faghsilu kutokana na kitendo ghasala, ameosha Kiarabu, osheni, wamsahu na pakeni. Lakini kuna tofauti baina ya Waislamu katika kutia udhu.
Ndiyo. Haswa.
Hii tofauti inatokea wapi? Na Qur'ani ni hii moja, sisi wote tunaisoma, lakini na hasa hasa kwenye miguu, mbona kuna wengine wanaosha na wengine wafanya nini?
Ndiyo.
Wanapaka.
Ndiyo.
Tunairudia hii aya. Kwanza ni lazima ifahamike ya kwamba hii ni lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu kama lugha zingine zote zina misingi yake na kawaida zake.
Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo tatizo, nataka nizungumzie vipengele kadhaa katika hii aya. Kipengele cha kwanza ambacho nataka nikizungumzie ni katika sehemu ya pili inayosema wamsahu biruusikum, nafuteni vichwa zenu. Lakini hapa tunaona kuna bi ruusi, huku kuna faghsilu wujuha. Ni muhimu hizi ambazo nataka kuzibainisha. Hii ha
Na si.
na si ni muhimu zaidi kwa sababu hapa tunazungumzia katika lugha ya Kiarabu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kitu cha kwanza, hii be katika riwaya ni kwamba hii be maana yake wanaita ya tabidhi, yani tunapangusa sehemu katika kichwa wala sio kichwa chote.
Ndiyo.
Ndio maana ikaingia hii be. Sasa hii be kazi yake nyingine inaitwa ni harfu jarri katika Kiarabu, ina maana inajururisha lile neno ambalo litakuja baada yake, yani neno linakuwa na kasra, na ndio maana ni biruusi, si biruusa,
Naam.
ni biruusi.
Ingekuwa na fatha kumaanisha ingekuwa na maana nyingine.
Ingelikuwa na fatha ingelikuwa ina hukumu nyingine kilugha, lakini bi kwa sababu ni harfu ya jari imeifanya ruusi kuwa na kasra.
Naam.
Lakini bi hapa imeingia kwa sababu inamaanisha nini? Inamaanisha ni sehemu katika kichwa ndio tunapaka, sio kichwa chote, kulingana na riwaya ambazo zimethibiti kutoka kwa Ahlul Bait alayhi wassalam.
Naam.
Tunapoenda mbele, wa arjula, unaona la arjula imerudia fatha yake.
Naam. Naam.
Sasa hapa ndio kwenye tatizo. Kuna baadhi ya Waislamu hasa hasa ya madhhab ya Ahl Sunna wal Jamaa wanasema kwamba hii arjula inachukua hukumu ya aidia na wujuha, inachukua hukumu yake kwa sababu katika Kiarabu tuna kitu kinaitwa atf.
Naam. Naam.
Atf, naomba nipige mfano, naweza labda nisieleweke vizuri.
Naam.
Atfu kwa mfano, ninaposema Muhammadi na Ali wameenda sokoni. Sasa Muhammadi nimesimama, halafu na hii na ndio inaitwa atfu.
Naam. Naam.
Na Ali wana hukumu gani hawa wawili? Hawa wawili wote wamefanya nini?
Wameenda soko.
Wameenda sokoni. Kwa hivyo wana hukumu moja. Hawa wote wawili wameenda sokoni. Kwa hivyo wanaosema kwamba mguu ni kuosha, wanasema arjula kwa sababu ina fatha imerudia nani? Imerudia wujuha na aidia. Na wujuha, uso na mikono ni kuosha wala sio kupaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini sasa tunarudi katika lugha ya Kiarabu. Je, lugha ya Kiarabu inakubali hilo? Je, lugha ya Kiarabu inakubali kwamba katika atf kitu kinaweza kuwa maatuf baada ya kupatikana kwamba kuna gap, kuna hukumu nyingine imeingia hapo katikati? Tunapata ya kwamba maulama wa Kiarabu wanasema hilo ni jambo ambalo haliwezekani katika lugha ya Kiarabu. Hauwezi ukaleta hukumu halafu baadaye kukawa na gap, kukaja hukumu nyingine, halafu huko mbele kukatokea hukumu nyingine ambayo inarudia huku nyuma.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo ni vipi? Nikifunga hiyo, tunapata hivi vitu vyote: wujuha, uso, aidia, mikono, ruus, kichwa, Na arjula, hivi vyote viko sehemu inaitwa ya mafuulun bihi Kiarabu.
Ndiyo. Mikono.
Mafuulun bihi ni mtendewa. Kwa mfano unaposema Muhammadu amempiga Ali, Ali ndiye aliyepigwa, kwa hivyo Ali anakuwa ni mafuulun bihi. Na katika Kiarabu mafuulun bihi anakuwa mansuban, yani anakuwa na hii fatha au inaosimama katika sehemu ya fatha. Lakini kwa nini ruusi mbona ina kasra?
Ndiyo.
Ruusi imekuwa na kasra kwa sababu ya kuingiwa na hii ba, lakini yenyewe iko sehemu ya mafuulu bihi. Yani lao ingelikuwa si hii ba, ingelikuwa ni wamsahu ruusakum. Yani lau tungeiondoa hii ba, ingelikuwa wamsahu ruusa, ruusa badala ya ruusi.
Ndiyo.
Sawa sawa. Kwa hivyo hizi zote ziko kwenye mafuulu bihi, ni sehemu ya mafuulu bihi. Kipengele cha mwisho nimalizie hiki, sitaki kurefusha sana hapa, ni kwamba katika hii atfu kuna kitu kinaitwa atfu lafdhi na atfu mahali, kwamba kuna sehemu unaweza ukafanya ni atfu, kwa mfano kama ni maneno mawili ambayo yamelingana yamefuatana, kama vile ninavyosema Muhammadu wa Aliyu.
Naam.
Sasa Aliyu imeatfishwa kwa Muhammad ambao wamefuatana, kwa hivyo ni Muhammadu na Aliyu.
Ndiyo.
Na sasa kuna atfu mahali kwamba ni sawa biruusi ina hukumu nyingine au imeingiliwa na jari, lakini iko sehemu ya nini? Iko sehemu ya mansub, iko sehemu ya mansub vile. Kwa hivyo arjula inakuwa ni maatufu kwa ruusi ambazo zina hukumu moja sasa, yani miguu na kichwa zote zina hukumu moja ambayo ni nini?
Naam. Ndiyo.
Ambayo ni kufuta.
Kufuta.
Na ndio maana sisi kulingana na riwaya ambazo zimetoka kwa Ahlul Bait alayhimus salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwamba hukumu yake ni kufuta wala sio kuosha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Labda nitasoma hadithi moja ambayo inaunga mkono haya mambo ambayo ninayazungumza.
Naam. Naam.
Imepokewa kutoka kwa Al-Imamu Sadiq alayhi salam. Alizungumza kuhusiana na sala ya mase, alafu akasema faqal imsah ala muqaddami ra'sik wamsah ala alqadamain wabda bishikki alayman, kwamba alipokuwa anazungumzia haya maswala ya kufuta anasema imsah ala muqaddami ra'sik, anasema futa au pangusa kwenye sehemu ya mbele ya kichwa chako, wamsah ala qadamain, na vile vile futa miguu yako miwili, wabda bishikil ayman, na anza na upande wa kulia.
Wa kulia.
Kwa hivyo hapa inathibitika kwamba katika arjula si kuosha bali ni kufanya nini?
Kupangusa.
Pangusa, kwa sababu Imamu Sadiq tunaamini kwamba ni imamu masum na tunaamini kwamba wao ndio waliorithi elimu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na hadithi nyingine ya pili kutoka kwa Imam Baqir alayhi salam, kutoka kwa Fudhala anasema qal sa'altu Abi Ja'far, Abi Ja'far hapa ni Imam Baqir, anil mashi ala rijlaini, kuhusiana na kufuta miguu miwili.
Naam. Naam.
Faqal, akasema al-Imam, huwa alladhi nazzala bihi au huwa alladhi nazala bihi Jibrail, kwamba hiyo hukumu ya kufuta ndiyo aliyoteremka nayo Jibril, na Jibril ndio alileta wahi kwa nani?
Jibril kwa Mtume.
Kwa Mtume, ambayo ndiyo Qur'an.
Quran.
Kwa hivyo hii aya inabainisha in general, haijaingia kwenye details, in general yale matendo ambayo yanapatikana katika wudhu. Na ndio maana mafukaha wetu wanasema, wana mfano msemo wao wanasema kwamba alwudhu ghaslatani wa masahatani, kwamba wudhu ni kuosha kuwili na kupaka kuwili.
Kuwili. Mashallah, mashallah. Hilo ni jambo zuri sana kwa sababu nadhani ni wengi ambao wanatofautiana. Ukimwambia mtu kwanza ikifika ni upande wa mijadala hii. Tunajua mijadala hutokea. Sasa inabidi saa ingine unamwambia mtu Qur'ani inasema hivi kwa sababu Qur'ani imesema direct.
Kabisa ya.
Na utakuta kuna wengine kwa nini inawekwa kwa bracket.
Haswa upande huu wa wenzetu utakuta wameweka bracket kuandika kuoga, yani kuosha, wash. Sasa utakuta
Na ndio maana nilikuwa nakueleza kwamba wao wanaibebesha miguu kwamba ina hukumu ya vitu vile ambavyo vimepita. Yaani Mwenyezi Mungu alitukoroga kwamba atuambie kitu alafu anyamaze, aje na vitu vingine, atuambie vitu vingine alafu aje arudishe tena hiyo.
Alafu aregeshe nyuma. Na
Na katika Ahlul Bait pia kuna katika Quran kuna viraa tofauti tofauti.
Ndiyo.
Kwa hivyo katika Ahlul Bait pia kuna qiraa ambayo imepokewa bi arjuli. Hiyo arjuli sasa ikiwa bi arjuli na kasra inakuwa moja kwa moja ni atfu ya nini? Ya ruusi, ambayo ina hukumu ya kichwa, ambayo ni kufanya nini? Ni kupaka. Naam.
Mashallah, shukran sana Sheikh. Katika hii awamu ya kwanza umeweza kuelezea mengi, na naamini katika awamu ya pili tukirudi utakuwa na mengi ambayo umeweza kumtayarishia mpenzi mtazamaji. Na macha chukua mapumziko, tukirudi tutaendelea zaidi. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh Khamis umeweza kufahamu mengi zaidi. Umefahamu udhu ni nini na ameweza pia kuelezea aya za Qur'an kuhusiana na udhu, haswa kwa madhhabi ya Ahlul Bait, tafsir inavyosema, na ameelezea kiundani. Natumai mpenzi mtazamaji, kwa ambaye hufahamu utarudia katika Suratul Maida na uweze kuisoma aya vizuri na kuifahamu. Na kufikia hapo mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Sheikh Khamis ametuelezea mengi na mengi zaidi kuhusiana na udhu, na katika awamu ya pili tutafahamu pia mojawapo ikiwa shuruti nini, masharti ya udhu tutaweza kuyafahamu pia, na zaidi na zaidi tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tukiendelea Sheikh na mada yetu ya udhu. Naam, bismillah.
Tukiendelea na mada yetu ya udhu, baada ya kuielezea aya ya udhu, naomba saa hii tujaribu kuangalia baadhi ya mambo ambayo yanahitajia udhu ili kusihi. Jambo la kwanza ni swala. Swala iwe ni ya wajib, isipokuwa swalatul mayit, swala ya janaza. Swala ya janaza udhu si wajibu. Unaweza ukatawadha lakini si wajibu. Sio kwamba haiwezi kuswihi bila udhu.
Naam.
Lakini swala zingine zote za wajib, tukianza na swala tano hizi, swala ya Eid, swala ya ayat, ili ziswihi ni lazima mwanzo kabisa utie udhu. Hicho ni kitu cha kwanza.
Naam.
Kitu cha pili ni tawafu. Kwa wale wanaoenda katika ibada ya hija, kuna ibada kule inaitwa tawafu. Tawafu ni kuenda kuzunguka Al-Kaaba mara saba.
Mzunguko. Naam.
Tawafu ile ya wajibu ambayo imeambatana na haji. Pia hiyo haiwezi kusihi bila nini? Bila udhu.
Udhu.
Jambo lingine ni kugusa maandishi ya Qur'an. Kugusa maandishi ya Qur'an, ile text yenyewe, zile aya. Sio kugusa Qur'an yenyewe, yani kama msahafu, kama kitabu, la ni yale maandishi.
Ndiyo. Naam.
Yale maandishi kuyagusa yanahitajia kwamba uwe na udhu, uwe na tahara ya nini? Ya udhu.
Naam.
Na ukiyagusa yale maandishi bila ya tahara ya udhu, unakuwa umepata dhambi. Kitu chengine ambacho pia kinahitajia udhu ni kugusa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake. Kuna baadhi ya maulama wameipanua pia. Labda kabla sijaendelea, kwa sababu tuko kwenye katika mada ya fiqhi.
Ndiyo.
Mada ya fiqhi huwa tunategemea rai za maraja, na si kila kitu huwa wanaafikiana maraja.
Kweli.
Kuna vitu fulani ambavyo kuna tofauti, lakini tofauti yao sio kubwa, hawatofautiani katika vitu vya msingi. La, tunaita furuati ndo wanatofautiana. So katika mada yetu hii tutajaribu kuzungumza tu vile vitu ambavyo ni common, vile ambavyo ni common, bila kuenda kwenye mivutano ya tofauti za baina ya maulama.
Naam.
La, vile ambavyo ni common ambavyo vinamwezesha Muislamu kufanya nini?
Naam. Naam.
Kutekeleza wajibu wake.
Naam.
Kwa hivyo kugusa jina la Mwenyezi Mungu, Na kugusa ya jina ya mitume pia na ya maimamu na ya Bibi Fatima Az-Zahra.
Naam.
Inahitajia udhu. Na vile vile pia ukiweka nadhiri kwamba mimi sitasoma Qur'ani mpaka niwe na wudhu, hata kama hautagusa ile text, hata kama hautagusa ile maandishi, lakini sasa umeweka nadhiri kwamba mimi nimeweka nadhiri, kwa sababu nadhiri ni kitu cha wajibu, kwamba nimeweka nadhiri kwamba mimi nitasoma Qur'an, sitasoma Qur'an ila nikiwa na nini?
Lazima ushike udhu. Udhu.
Nikiwa na wudhu. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yanahitajia wudhu ili kukubalika.
Naam. Mashallah. Naam.
Naomba sasa tuangalie masharti ya wudhu.
Masharti. Naam.
Kabla hatujatawadha, kuna baadhi ya vitu lazima tuviweke sawa, lazima vitayarishwe ili wudhu wetu uwe salama, uwe kamili.
Uwe kamili. Naam.
Kitu cha kwanza ambacho nitaanza nacho ni nia. Unapotawadha lazima utie nia, nia ya kwamba mimi ninatawadha. Na mara nyingi inatekana iwe ni kwamba kusudio lako la kutawadha ni kurbatan ila Allahi taala, ni kutaka ridhaa za nani?
Naam. Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kwa nia nyingine, wala sio nia kwa mfano ya kujionyesha kwamba wewe unatawadha sana, kutaka kupata mileage fulani kwamba wewe ni mwingi wa kutawadha, la hasha.
Ndiyo.
Na nia yenyewe inatiwa vipi? Tunaweza kujiuliza, je, nia inatiwa vipi?
Naam.
Nia ilivyoelezewa katika sheria ni kwamba ni kule kukusudia kufanya kitu. Si lazima katika kutia nia labda utamke kwa maneno, ni kule tu kukusudia. Wenyewe wanasema ni kule kukusudia kufanya kitu kiasi cha kwamba ukiambiwa fulani unafanya nini, unaweza ukajibu kwamba ninafanya kitu fulani.
Ndiyo. Naam.
Kwa hivyo katika udhu, unapo nia ya udhu ni kule kuhudhurisha kwamba mimi sasa natia udhu, kiasi cha kwamba unapoulizwa fulani unafanya nini, unasema mimi ninatawadha.
Ndiyo.
Hapa tunaondoa mazoea. Kwa wakati mwingine inaweza tukawa na mazoea kwamba mimi nikiamka kutoka kitandani naenda ninatawadha. La, sasa tunaondoa hayo, hayo yanakuwa ni mazoea.
Ndiyo.
Ndio maana tunahitajia ni nia, tunahitajia kukusudia kufanya lile jambo.
Nia.
Hiyo ndiyo nia yenyewe. Hicho ni kitu cha kwanza.
Naam, na kabla tujaendelea, hii nia mtu akiweka ni lazima aitamke na mdomo ama pia ni ile kimoyomoyo?
Ndio nimesema ya kwamba nia hasa kinachokusudiwa hapa ni kukusudia kufanya jambo. Si lazima, naposema kwamba si lazima isieleweke kwamba hauwezi kuitamka, la hasha.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Lakini si wajibu kutamka, ni kule tu kukusudia.
Naam.
Ile ndio inaitwa nia, kule kukusudia.
Kweli. Naam.
Lakini nia inaweza kuwa kila mmoja ana maneno yake ya kusema. Yule anaweza kusema mistari miwili, yule anaweza kusema mistari mitatu, yule anaweza kajaza labda kitabu kizima. Ni kile kiasi cha kwamba cha kujionyesha kwamba mimi sahihi ninafanya kitu fulani.
Ako na kusudio la kufanya kitu fulani.
Ni kusudia fulani.
Ndiyo.
Na ndio maana sheria imesema ni kule tu kukusudia kufanya kitu. Unapokusudia, na wameweka kwamba kiasi cha kwamba ukiulizwa fulani hapo unafanya nini, haraka haraka unaweza ukajibu kwamba ninatawadha.
Ndiyo.
Na ndio maana tumesema kwamba tunatoa mazoea, tunaweka kwa sababu kuna baadhi ya vitu tunavifanya kwa mazoea, kwamba mimi nikiamka lazima nikae pale.
Naam. Kweli.
Si kwamba unakusudia kwenda pale, ni ukiamka tu kuna kiti pale unaenda unakaa.
Ni lazima. Kweli.
Na kuna wengine anaweza kuwa pia wana mazoea hayo kwamba mimi nikisikia adhan naenda kwenye mfereji na naoga hivyo.
Naam.
Yeah. Kwa hivyo nia isitumize sana kichwa, ni kule kukusudia kufanya jambo. Na hivi ndivyo nia zote ziko, kwamba hakuna ulazima kwamba kuwe kuna maneno maalumu utamke, labda uyaandike kama hujaihifadhi utamke, la, hakuna ulazima huo.
Yahifadhi, naam.
Ni kule kukusudia tu kufanya jambo kiasi cha kwamba ukiulizwa unafanya nini fulani, ninafanya kitu kadhaa kadhaa.
Ndiyo.
Hivyo hivyo kwenye wudhu, kwamba ukiulizwa ninatawadha.
Naam.
Mazoea unaweza ukaulizwa unafanya nini ushindwa, hata unakuwa umetahayari kwamba hujui ninafanya nini kwa sababu ni mazoea. Lakini unapokusudia kitu unakuwa mtu yote anapokuuliza, una lengo nalo kwamba mtu yote anapokuuliza unafanya nini, unajua kwamba ninafanya kitu fulani.
Naam, kweli. Uko na lengo nalo. Kweli.
Sasa hiyo ndiyo nia. Jambo la pili ni utahara wa maji. Yale maji, kwa sababu tumesema hapa ni tahara ya maji.
Ndiyo.
Mara kwanza kabisa kasema wudhu ni tahara au ni usafi ambao ni wa maji.
Mm.
Kwa hivyo hapa maji ni lazima yawe tahir. Tahir maana yake ni nini?
Mm.
Haya maji ni lazima yawe sio mutanajis, yani hayajaingia najis.
Ndiyo.
Najis kwa urefu wake ambao inazungumziwa katika sehemu nyingine.
Mm.
Haya maji lazima yasiwe na nini?
Najis.
Na najis. Haya maji ya kutawadhia yakiwa na najis, udhu unakuwa hauswihi, mbali unakuwa umejipaka tena najisi pia wewe naye unayetawadha.
Mm.
Kwa hivyo maji ambayo ni mutanajis si hayaruhusiwi kuyatilia nini? Kuyatilia udhu.
Naam.
Jambo la tatu, haya maji ambayo tunayatumia ni lazima yawe ni maji yanaitwa maji mutlaq. Lazima yawe ni maji masafi.
Mm.
Katika vigawanyo vya maji sehemu yake kuna maji yanaitwa ni maji ya mutlaq na maji mudhaf.
Ndiyo. Na mudhaf. Naam.
Sasa maji mudhaf tunaambiwa ni maji ambayo yalichanganywa na kitu kingine,
Mm.
au ni maji ambayo yametolewa, yamekamuliwa kutoka sehemu fulani. Kwa mfano vile unapokamua machungwa unapata maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, yale maji ni mutlak? Yale sio mutlak.
Mm.
Yale ni maji kwa sababu ni maji ya machungwa, ni maji.
Ndiyo, ndiyo.
Unapokamua malimao unapata nini?
Mm.
Maji. Ndio maana yanaitwa maji ya malimao.
Mm. Malimau, ndiyo.
Lakini je, ni mutlak?
Si mutlak.
La, si safi yale, kwa sababu sasa maji ya mudhaf ni yale ambayo kwa mfano unaweza ukachukua maji masafi lakini ukayaweka rangi, yanabadilika kuwa nini?
Maana yamechanganywa kitu kingine. Ndiyo. Mm.
Kuwa mudhaf.
Mm. Ama useme unachukua maji, haswa sisi ambao tunapenda kufua, useme unachukua maji, useme huwezi toharishia kwa maji ambayo unajua umeweka kama ni ile so soft ambayo unajua itabadilisha ima ni harufu yake ama ni rangi yake.
Kabisa. Yeah, ndio hivyo.
Naam.
Sasa maji ambayo ni ya kutawadhia lazima yawe ni maji safi, yani ya maji mutlak.
Mm.
Jambo lingine ambalo lazima tuhakikishe kwamba liko vizuri kabla hatujaanza kufanya wudhu ni utahara wa viungo vile ambavyo tunaenda kufanyia wudhu.
Mm.
Kwa mfano hapa tunazungumzia uso, tunazungumzia mikono, tunazungumzia na miguu, ile sehemu ya kuoshwa.
Mm. Ndiyo. Mm.
Lazima visiwe na najisi hivi viungo.
Mm.
Kama vina najisi, inabidi kuvitaharisha mwanzo, halafu ndio baadaye tufanye nini?
Uchukue udhu.
Ndio tuchukue udhu.
Naam.
Tuvitaharishe ndio tufanye nini? Tuchukue udhu.
Naam.
Jambo lingine ni lazima katika hivi viungo kusiwe na kizuizi cha kuzuia maji kufika kwenye ngozi,
Mm.
kwenye hivi viungo.
Mm.
Kwa mfano kuna vizuizi hasasa wa kina dada na kucha. Kuna kucha za kubandika na kuna sijui inaitwa Cutex.
Mm. Ndiyo.
Hii ni tofauti na hina.
Ndiyo.
Tofauti na hina. Hina haizuii maji kufika kwenye ngozi.
Mm.
Lakini Cutex kwa sababu ni layer, ile ni layer nyingine inakuja juu.
Ni layer na iko na mafuta pia.
Na kuna baadhi ya mafuta mazito pia.
Mm. Ndiyo.
Sasa vitu kama hivi kabla hatujatawadha lazima tuhakikishe kwamba hivi viungo havina kizuizi chochote cha kufanya nini? Cha kuzuia maji kufanya nini? Kufika kwenye ngozi.
Mm. Naam.
Tuviondoe mwanzo, alafu ndio tufanye nini?
Mm.
Ndio tutawadhe.
Naam.
Kwa hivyo wadada wale ambao wana kucha za kubandika, lazima ifahamike kwamba kabla ili udhu wako usihi, ni lazima zile kucha ziondoe mwanzo kama unataka kutawadha, alafu ndio utawadhe.
Mm.
Hiyo inamaanisha kwamba usiweke kabisa.
Ni maana itakuwa ni kazi kitambo useme wewe kazi yako kile ikifika time ya kutawadha unatoa unaregesha, itakuwa ni kama unapoteza muda.
Itakuwa ni kazi. Yeah, itakuwa ni nani. Na kama kwa mfano labda kuna gamu imeganda kwenye mkono wako ambayo inazuia, au rangi ambayo inazuia.
Mm. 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 Ama kupaka mafuta ambayo haya mafuta yetu ya kawaida kama si lotion tuseme inatoka, lakini sasa kuna hii mafuta ya mgando.
Kuna baadhi ya mafuta ambayo yanazuia maji kufika kwenye ngozi direct.
Mm. Mm.
Haya pia nayo ni lazima tuyapunguze, ndio tufanye nini?
Mm. Tuchukue udhu.
Tuchukue udhu.
Naam.
Jambo lingine ambalo linatakana tuliweke sawa kabla hatujatawadha ni kuwe hakuna kizuizi chochote cha kutumia maji. Kuwe mwenye kutawadha Awe hana kizuizi cha kutumia maji. Hapa nazungumzia, nafikiri hili swala tutalizungumzia zaidi kwenye tayammum. Kwa mfano, ikitokea ya kwamba kuna baridi sana kiasi cha kwamba na maji pia nayo yako baridi na huna minzi za labda ya kuchemsha maji, lakini huna minzi za kuchemsha maji kwa sababu saa hii kweli kuna baridi, lakini unaweza kuwa una minzi ya kuchemsha maji ukayapatisha moto kidogo, lakini tuchukulie kwamba hauna minzi za kufanya nini, za kuchemshia maji, na haya maji lau utatawadha yatapelekea kuwa na madhara fulani, labda yatakusababisha ugonjwa, kwa mfano kama ugonjwa wa pumu.
Ndio. Kama sasa hivi. Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba hakuna kizuizi kama hiki ndio tutawadhe. Kama hiki kizuizi kipo, ina maana hatutatawadha, tutahamia upande mwingine.
Kweli.
Unaona?
Kweli.
Kitu chingine, kwa mfano unaweza kuwa una maji kidogo. Sasa hapo unataka kutawadha na hapo unatakana kuokoa nafsi kwa kiu, kwa mfano.
Kweli.
It's either wewe mwenyewe au mtu mwingine au hata mnyama, na ni haya maji tu kidogo.
Ndio.
Kwa hivyo kama ni hali kama situation kama hii, itabidi usitawadhe. Anayotangulizwa ni ile nafsi, tunaita nafsi muhtaram, kule kuokoa nafsi kunatangulizwa. Kwa hivyo hiki ni kizuizi pia cha kutotumia kutumia maji.
Mashallah.
Jambo lingine, ni lazima mwenye kutawadha afanye hii shughuli mwenyewe, asitegemee mtu mwingine kama anaweza. Kwa mfano, kuna watu wanaweza sema, hebu nishikilie hicho kikombe nimwagie haya maji mimi nitawadhe.
Kweli, kweli.
La, haitakikani. Kama unaweza, kama hauna tatizo lolote ya wewe mwenyewe kujitegemea, inatakikana katika kutawadha ufanye nini? Ujitegemee mwenyewe, kwa sababu ni ibada.
Oh, mashallah, mashallah, mashallah. Nadhani Sheikh wangu points ni nyingi sana, lakini katika kipindi kijacho inabidi tumeendelezea kwa sababu ya muda, na muda nao ni mchache, sio mwingi. Tutaendelezea katika hicho kipindi chingine na kufahamu zaidi kuhusiana na udhu. Kwa kufikia hapa, cha tukwamie hapa siku ya leo, na inshallah katika kipindi kijacho tutaweza kuendelea zaidi.
Asante, shukran.
Afwan. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Shk.Khamis umefahamu masharti ya udhu na ameelezea kiundani, ametumia muda wake mwafaka kuelezea, japo hajamaliza, lakini katika kipindi kijacho tutakuwa na mwendelezo wake zaidi kuhusiana na swala zima la udhu. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia maasalama.